Unavijua, lakini ni vile haukuona umuhimu ama shetani hakutaka uweze kuegemea upande huo kuwaza hilo neno. Nikakwambia kwamba vita ni kubwa sana, maroho katika anga hazingependa wewe ujue siri ya kumwabudu Mungu. Watu wengi hawajui mikono yao ina vita, wasije wakatoa, na kama watatoa wasije wakatoa kitu cha maana. Sio watu wengi wanajua ya kwamba vile mwaka umeisha mzima last year, ukijiuliza we mwenyewe unaweza kujipa hilo jibu. Je, katika sadaka za kuweka kwenye kikapu ushawahi toa shilingi 200? Hiyo jibu uko nalo we mwenyewe. Mwaka mzima wa last year 2023, je, ushawahi toa noti moja ya shilingi 200 kwa sadaka? Je, mwaka mzima ambao umeisha ushawahi toa sadaka shilingi 500? Je, katika miaka 5 imepita ukiwa kanisani ushawahi toa sadaka kwa kikapu shilingi 1000? Unaposikiliza testimonies za watu ambao wameshiriki kwa waganga, utarealize kuna kasoro watu wanapokuja kwa Yesu Kristo. Unapopeleleza watu ambao wamekuwa chini ya manabii wa uongo na uangalie devotion ya wamama vile wanatunza wale watumishi, na ukuje kwa kanisa ambalo unafurahia ukisema ni la Yesu, utagundua kuna kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Utaona pana mahali panakuwa na mshike mshike. Watu kule duniani wakiambiwa na waganga walete 10,000, wanazitafuta kwa udi na uvumba, zinapatikananga. Wakiambiwa walete ng'ombe, inapatikananga. Wakiambiwa 50,000 zinapatikananga. Kwa nyumba ya Mungu kukipangwa ibada hata miezi 2 mbele, na waambiwe ni shilingi 1,000, kwa asilimia kubwa mno inakosekana. Na si kwamba inakosekana, kuna kukataa, kuna ugumu kwa mioyo. Sio watu wengi wanajua ya kwamba maroho zile zinakaa ndani ya watu ni viumbe ambavyo vilifukuzwa kutoka mbinguni na vinajua siri ya kumwabudu Mungu. Ndio maana Firauni alikatalia ng'ombe za watu wa Israeli. Ndio maana alikatalia mifugo yao na akatoa vitisho vya juu kuliko zile vitisho alikuwa amevitoa katika kuachilia Waisraeli wenyewe. Kwa mifugo, kwa Firauni it is like mifugo ni ya dhamana kuliko wanadamu waliokuwa wameteka nyara. Sio watu wengi wanajiuliza ni kwa nini shetani hataki watu watoe sadaka. Mumeona mara mingi watu wakija kuleta sadaka, hata mtu anafika madhabahuni, but demon inang'ang'ana iregeshe sadaka pande hii. Mnaangalia na macho, lakini you learn nothing. Haujiulizi maana si huyu dada ambaye ametoka nyumbani na sadaka ambaye sasa amefika madhabahuni na anairegesha na huku. Wengine tumezitoa midomoni zikiliwa. Sio wengi wanataka kuchoka kujiuliza ni kwa nini. There are demons that lives in you, na zinajua siri ni moja, zitatoka kwako utakapojua kutoa. Zingine zitatoka sio kwa sababu unatoa, ni kwa sababu utabadilisha kutoa kwako, utoe sadaka zina maana. Hiyo yote nitakufundisha ila kwa haraka. Ombi langu ni kwamba wiki hii uhakikishe hizi vitabu zote umezirudia polepole, zote umalize.
Praise Jesus. Zote uhakikishe umesoma na umerudia, na hata unaanzia nyuma kidogo, unaenda mbele kidogo, usianzie tu mahali sisi tunaanzia. Praise Jesus. Ningependa mtumishi wa Mungu kwa haraka tuende katika kitabu cha 2 Corinthians 8, tuanzie pale. Mimi nataka niambie mtu, mpaka utakapopata breakthrough ujue kumwabudu Mungu na dhabihu, na sio tu dhabihu, sio tu sadaka, ila sadaka za maana. Sio kila sadaka hukubalika. Shilingi 50 ya huyu mama inaweza kukubalika, kwa huyu mwingine ikataliwe. Sababu kwa huyu mwingine yeye ana fedha, yeye ana pesa nyingi, kwa huyu mwingine hana. Hatuwezi tukamchezea huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kwa haraka 2 Corinthians chapter 8 kuanzia 1.
Inasema hivi: ndugu, tunapenda kuwapa habari juu ya neema ambazo Mungu ameajalia makanisa ya Makedonia.
Neema ambayo imeshuka. Eti nataka niwajulishe neema ambayo imeshuka kwa kanisa la Makedonia. Yaani mambo imewaendea vizuri, milango imefunguka, mambo mazuri inatendeka.
Waumini wa huko walijaribiwa sana kwa taabu, lakini furaha yao ilikuwa kubwa hivi hata wakawa wakarimu kupita kiasi, ingawaje walikuwa maskini sana.
Mimi sijui ni nani atapata ufunuo. Waumini wa kanisa lile la Makedonia walipigwa vita ya kiroho sana, walitandikwa kisawasawa na nguvu za giza, kiuchawi walipelekwa, wakapelekeshwa vizuri. Lakini hawa watu walikuwa wakarimu sana, hawakutingizika katika ukarimu wa kutoa. Rudia haya maneno kidogo.
Waumini wa huko walijaribiwa sana kwa taabu, lakini furaha yao ilikuwa kubwa hivi hata wakawa wakarimu kupita kiasi, ingawaje walikuwa maskini sana.
Hawa ni watu walikataa kukunjwa sura zao na umasikini. Walikuwa sura zao zimejaa tabasamu, walikuwa wana ufunuo wa ajabu. Hawa ni watu walioongea na yale mapepo ya kwamba hata mtufanye maskini kiwango gani, hamutakujanisha sura zetu, tutakuwa na furaha ya Bwana kila wakati, tulale njaa, tutarejoice in the Lord and always we are going to rejoice. Ijapokuwa walikuwa ni masikini sana, walikuwa ni masikini, lakini umasikini ule na ulikuwa ni zaidi, haukuwa sababu wasiwe wakarimu. Hawakutaka kutafuta sababu za umasikini ya kwamba wasio wakarimu kwa kazi ya Mungu, ya kwamba wasio wakarimu madhabahuni, ya kwamba wasio wakarimu wenyewe kwa wenyewe. Walikataa kulimitiwa na waganga, walikataa kulimitiwa na wachawi, walikataa kulimitiwa na hali ambazo walizipitia. Kama ni chai rangi, walipokea watu karibu tukunywe. Kama ni sima na chumvi, walikuwa wakarimu. Hawakusema tutakuja kupeana wakati milango, wakati uchawi utaondoka. Walijua uchawi huu zitaondoka kwa sababu ya ukarimu wetu. Hawa ni kanisa, ni waumini waliojielewa. Hawakutaka wapate sababu ya kutotoa, hawakuzitaka hizo sababu kabisa.
Naweza kushuhudia kwamba walikuwa wakarimu kadiri ya nguvu zao na hata zaidi. Kwa hiari yao wenyewe walitusihi sana wapewe nafasi ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watu wa Mungu.
Watu ambao ni masikini sana hawakutaka wawe katika kitabu cha watu wa kusaidiwa.
Hawakutaka wawe katika orodha ya watu ambao wanaletewa misaada. Ni watu waliokuwa masikini sana, ni watu walikuwa wamelemazwa na uchawi, watu waliokuwa wamelemazwa na uganga, biashara zilikuwa zimetandikwa, kazi zilikuwa wamepigwa sana, lakini walikataa kuenda kwa kitabu cha watu wa kusaidiwa. Wakasema na wakasiki na Paulo, sisi tunakataa kuingia kwenye kitabu cha watu walio na shida wasaidiwe, tunataka tuingie kwenye kitabu cha watu wa kusaidia wengine. Ufunuo huu waliutoa wapi? Na ndio maana neema ya Mungu ilishuka kwenye kanisa lile mpaka kanisa zingine zikasikia ule mtetemeko wa neema ya Yesu Kristo iliyoshuka katika kanisa la Makedonia. Praise Jesus. Huu ni ufunuo waliutoa wapi? Leo hii kukiitanwa, kuna mahali kuna msaada, watu ambao wanahitaji kusaidiwa, unakuta watu wengi wanainua mikono, wanatoa majina yao waweze kusaidiwa. Na kukisemekana tunahitajika watu waje na unga, waje na sukari, waje na mia kwa ajili ya kutoa misaada kwa watu. Hicho kitabu kiko na watu wachache. Nani aliyeliroga kanisa la Yesu Kristo la leo ambalo linafurahia sababu ya kwamba nimefiliwa ndio maana sitasaidia? Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki nikapata mtu ambaye alikuwa na hitaji, akanililia na nikawa sina kitu, na nilienda kutafuta mahali ninaweza kupata msaada wa huyu. Ni nani huyu ambaye, kwa nini kanisa la leo linatafuta visababu ni kwa nini nisikusaidie? The reason why I should not help you. Watu wanafurahia wakati kuna sababu nzuri ya kutosaidia. Kanisa la Makedonia lilikuwa kama ni sababu, walikuwa na sababu ya kutosha. Wangesema hapa uchawi ni mwingi, wangesema tumezingirwa na waganga, wangesema hata wewe unaona biashara iko chini, wangesema unaona sina, wangesema hata mtoto ni huyu ako nyumbani. Walikataa kuorodheshwa kwa watu wa kusaidiwa. Na hii sio hivyo tu, waliweza kusukuma Paulo, tunaomba kwa hiari yetu tuwekwe kwenye kitabu cha watu wa kutoa misaada. Ni kanisa masikini sana, lakini linaomba liwe la kusaidia watu masikini. Watu wengi wanakimbilia kusaidiwa, sio kukimbilia kusaidia. The little you have can save you, kama utakimbilia kusaidia. Lakini hii mambo tunapenda tusaidiwe, eti unakimbilia kupanga foleni ya kusaidiwa, lakini haupangi foleni ya kusaidia. In the name mimi ni masikini, in the name sina kazi. Hauna kazi na uzito una kilo 100, unakula nini? Hiyo chakula kataa wiki nzima hautakufa. Chukua, peleka misaada kwa watu walio na shida. Wacha visababu. Ndio maana kanisa la leo linaishi maisha magumu, linaishi maisha ya umasikini na uchochole, maana milango ile Kristo anashuka ambariki watu ilifungwa na mapepo, na watu wasijue ni mapepo ilifunga. Watu si wakarimu, watu ni wachoyo.
Yasema hivi, mstari wa 5. Hilo ilikuwa jambo ambalo hatukulitazamia kabisa.
Hawakulita ni hata Paulo alishtuka. Alikuwa anafikiri michango misaada eti kanisa la Makedonia litapelekewa misaada. Akapokea barua, hatutaki misaada, tunataka sisi tutoe misaada. Walitetemeka kina Paulo, iliwashtua kina Paulo. Kwa wakati wako hiyo uendelee nalo, ili tuende katika First Samuel. Hizi ni zile nataka tuzisome, hizo zingine ni kukuta. First Samuel 9.
Wewe ambaye unapenda visababu, visababu, sina kazi, sina kazi, that is why I should not help. Na unajua na 200 lakini unaipangia saba jioni. Wajuaje huyu mtu anakuomba 200? Ukimpatia Yesu Kristo ataona na afungue mlango wa neema, na usikie kuna mtu alikuwa na deni ama kuna mtu amesukumwa na Roho Mungu aweze kukubariki na shilingi 1,000. The reason why we are poor ni kwa sababu hatujui milango ya baraka ilifungwa na wachawi, ya kwamba ilifungwa na mapepo ambazo zimekaa ndani yetu. Lazima tukatae hizo miungu ambazo zinatutesa, hizo miungu ambazo zinatufanya tusijue siri ya kubarikiwa na Jehova. Tumekuwa na Mungu tu, lakini it is like hana nguvu ya kutuokoa. Na si kwamba hana nguvu, ni ile milango anapitia tuliruhusu ifungwe, tuliruhusu ifungwe na wachawi, tuliruhusu ifungwe na mapepo zilizo ndani yetu. Uko na 1,000 lakini kile unaweza kupeana kubwa ni 50 bob. Inasemaje katika, tunajua hii habari, 1 Samuel 9:5.
Inasema hivi: walipofika kwenye nchi Sufu, Sauli alimwambia mtumishi wake, turudi nyumbani, la sivyo baba yangu ataacha kufikiria juu ya punda na badala yake atakuwa na wasiwasi juu yetu. Mstari wa 6, yule mtumishi akamwambia, ngoja kidogo, katika mji huu kuna mtu wa Mungu ambaye anaheshimiwa sana, kila asemalo huwa ni kweli. Sasa tumwendee, labda anaweza kutuambia jinsi safari yetu itakavyokuwa. Mstari wa 7, Sauli akamuuliza yule mtumishi, lakini tukimwendea tutampa nini? Tazama, mikate katika mifuko yetu imekwisha na hatuna chochote cha kumpa huyo mtu wa Mungu. Tuna nini? Yule mtumishi, mstari wa 8, yule mtumishi akamjibu Sauli, ona, mimi nina fedha robo shekeli, nitampa huyo mtu wa Mungu ili atuambie juu ya safari yetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Sauli, alikuwa amezunguka na kijana wa kazi kwa siku 3 wakitafuta punda waliokuwa wamepotea. Na ikafika mahali akamwambia mfanyakazi, saa hii baba yetu hasumbuliwi na punda, anasumbuliwa na sisi, maana sisi ni wa maana kuliko punda. Baba yangu saa hii hofu yake si kwa sababu ya punda, ni kwa sababu yetu. Wacha turudi nyumbani ili ya kwamba hofu ya baba itulie. Na yule mfanyakazi akamwambia ya kwamba maeneo haya ambayo tumefika kuna mtumishi wa Mungu, na yeye chochote atakwambia ni cha kweli. Yeye ni muonaji, tukimwendea atatuambia punda zetu ziko wapi. Sauli akamwambia ni sawa, lakini tumwendee na nini ili tuweze kupata ripoti hii? Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo ninasema ya kwamba Yesu mwenyewe anasema yeyote ambaye hataweza kukaribisha mtumishi wangu, hata kama umepigwa na uchawi, hata kama uko kama kanisa la Makedonia, angalau kwa maji baridi, hata kama umekinga ya mvua, hata kama umechota mtoni, lazima huyu mtu niweze kumzawadia. Nitamwambia punda zake ziko wapi, nitamwambia mchumba wake wako wapi, nitamwambia biashara yake ni gani, nitamwambia atainuliwa lini. Jameni, Yesu Kristo anasema nitazawadia mtu aliye na ufunuo, nitazawadia mtu ambaye anajifahamu, yule ambaye anajua huyu ni mtumishi wangu, nimwendee na nini, nisiende mkono mtupu. Ni nani aliyeliloga kanisa la leo ya kwamba halitabui, halitaki kujua ya kwamba kuna watu Mungu ameweka chini ya jua kwa ajili ya watu wengine, ili watu wengine wasitaabike. Huyu mfanyakazi akamwambia Sauli, yule mtumishi wa Mungu chochote anakuambia ni cha kweli, wacha tuende atuambie punda za baba ziwapi. Naye Sauli akamwambia tuko na nini ili ya kwamba tumpatie? Ni sawa, mikate walikuwa wamemaliza, hali ilikuwa ni ngumu sana, lakini yule mfanyakazi akasema kuna kichache kiko hapa kitakubalika, kwa sababu huyu Mungu anajua hali yenu kwa siku 3 au kwa miezi 3 hujakuwa kwa biashara, kile kimebaki ni kidogo, hicho kitaweza kukuzawadia, na hapo ndipo utajua punda zako ziko wapi. Na kama walipofika kwa Samueli, aliwaambia hivi, Punda saa hii ziko nyumbani, na kwa sababu walitambua mtumishi wa Mungu alitoka huko akiwa mfalme, alimwagiwa mafuta, kwa sababu huyu ni mtu anajielewa. Hauwezi ukamwabudu Mungu katika kumtolea ufilisike, ila ni kuinuka, utainuka. Sadaka ndogo inaweza kukufanya utoke kwa biashara ndogo ya kushughulika na punda na ukafanywa mfalme. Sauli hii shughuli tu akafanywa mfalme, mafuta akamwagiwa, sababu ni mtu alijua hivi, kama ni mtumishi wa Mungu inahitajika tuweze kumrecognize, tuweze kutambua, na kwa sababu uwepo wa Mungu huko ndani yake, sitaenda mikono mitupu, hatutaenda mikono mitupu. Sauli akawa na wasiwasi, mikate tumemaliza, tutamwendea na nini mtumishi wa Mungu? Kanisa la leo hiyo si kitu, it is not an issue, it is hizo ni mambo anasoma katika historia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie kitabu cha Luka 24. Luke Mtakatifu 24 and verse 29.
Nasema hivi: walipokikaribia kile kijiji walichokuwa wanakienda, Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari.
Nataka uone hawa baada ya Yesu Kristo kufufuka. Baada ya Yesu Kristo kufufuka alikutana kwa wakati wa urudi nyuma tena mbali sana. Aliwafikia wanaume wawili wakaenda wakiongea story kuhusu Yesu. Yesu anawasikiliza, akaingia pale wakawa watatu, wakaenda wakiongea story. Alipofika mahali hawa watu walikuwa wamefika kwao nyumbani, Yesu alijifanya ni kupita anapita. Lazima Yesu atakupima moyo wako kama wewe una moyo wa hiari wa kujitoa kumkaribisha mkate, kumkaribisha sapa. Atajifanya hana shughuli na chakula chako, akiomba moyo moyo kimoyo moyo ya kwamba kama unaweza ukagundua mimi ni nani, unaweza ukanikaribisha kwako. Kwa hivyo alijifanya ni kupita anapita. Rudia tena.
Walipokikaribia kile kijiji walichokuwa wanakiendea, Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari.
Cha Emmaus. Yeye anataka kuja kwa hawa watu. Yeye anatamani aingie kwa huyu dada. Yeye anatamani aingie kwa nyumba ya mzee, lakini hawezi, akalazimisha. Yeye kimoyomoyo anaomba, si upate ufunuo wewe uniambie niingie kwako, kwa sababu kuna mambo makuu nitaacha nimekutendea, lakini usipofunguka wewe mwenyewe sitalazimisha kuingia kwako, sitajipendekeza kwako. Akajifanya ni kupita, anapita.
Lakini wao wakamsihi wakisema,
Wao wakamsihi. Yani wao wana spirit ya ukarimu. Kama hauna spirit ya ukarimu wewe, omba Mungu akupe. Asipokupa ama usipoomba, wewe maisha yako ni magumu sana. I prophesy to you, kama hauna ile roho ya ukarimu ya kukaribisha mtu akipita, ingia ukunywe chai, ni chai tu peke yake niko nayo, ni chakula hiki kidogo niko nacho. Usipokuwa na spirit ile, nataka nikwambie Mungu atapita na hautaelewa alikuwa ni Mungu. Roho wa Mungu ambaye alikuwa ameshuka ile maisha yako atapita. Utaishi kuomba hapa, nataka nikuone Mungu, nataka nikuone. Kumbe alikuja juzi na huko juu. Yesu siku moja akasema, nilikuja kwenu nikiwa na njaa, hamkunipokea. Watu wengi hapa wanaomba maombi ambayo nikupotea inapotea, maana hiyo unaombea Yesu alikuja 2016 haukuelewa, akaomba akakuja tena 2017 haukujua. Sasa unaomba tena mara ya 10, atakuja na huenda usijue. Baki kusema mimi ninaomba na hakuji, ninaomba na hakuji. Unangoja akuja akiwa na hali gani? Usipopokea mtumishi wa Mungu, usipopokea huyo jirani,
Lakini wao wakamsihi wakisema, kaa pamoja nasi, maana jua inatua na usiku unakaribia.
Kaa pamoja. Hii ni usiku, unaenda wapi usiku? Kaa, tutakuangalia. Usiende. Yeye Yesu anajua mimi ninatamani nini. Hiyo ndio yeye anataka. Anataka watu wafanyie mambo makuu, lakini wao wenyewe ndio determining factor kama mambo itawaendea vizuri.
Ni wewe. Wewe ndiye determining factor kama maisha itabadilika kwa wema. Praise Jesus.
Basi akaingia kijijini akakaa pamoja nao.
Akaingia akakaa pamoja nao, amekubali.
Alipoketi kula chakula pamoja nao,
Kwa sababu jameni wamemkubali. Yani jameni, jameni, ni nani ataelewa hii siri? Alipoketi kukula pamoja na wao.
akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mstari wa 31 nasema, mara macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, lakini yeye akatoweka katikati yao.
Wakamtambua. Macho yako ambayo imekuwa na giza inaweza ikafunguliwa, inaweza ikafunguliwa na chapati na maharagwe ukiwa umekubali mtumishi wa Mungu. Soda, mkate inaweza ikafungua, inaweza ikafungua macho yako umuone Yesu Kristo katika kukuinua, umuone Yesu Kristo katika kukubariki, umuone Yesu Kristo katika kubadilisha maisha yako kwa wema. Lakini kama unaonelea mkate ni wako na familia yako, kaeni katika giza, kula huo mkate, mkae katika giza yenu, mkae katika hamna kazi, mkae katika hali ngumu. Lakini hawa kwa sababu ya mioyo ya ukarimu, neema ilishuka kwa kile kijiji, neema ilishuka, wakafunguliwa macho, wakamuona Yesu. Neno kumuona Yesu, ni wengi wanataka muone Yesu katika kuolewa, katika kuzaa, katika kuoa, katika biashara, katika kuinuliwa, katika kwenda ng'ambo, katika kupanuka kimaisha, lakini hawamuoni bado, wamefungwa macho na mapepo ambayo haitaki wewe ukaweze kukaribisha watumishi wa Mungu. Wewe ambaye haujui kukaribisha jirani, wewe ambaye ukiona mtu anakuja unafunga mlango, unaweka chakula chini ya meza, unaficha hata maji. Nataka nikwambie Yesu Kristo alitamani sana, alimwambia mwanamke Msamaria, laiti ungelijua ni nani anakuomba maji, wewe ungemuomba maji ya uzima. Laiti ungelijua nani ambaye anaongea na wewe na zawadi ya Mungu. Hey, nataka niwaambie kwamba watu wengi wamekosa zawadi ya Jehova kwa sababu tu ya kuwa ni wachoyo, sababu si wakarimu, sababu ni wagumu wa kutoa, sababu ni wagumu wa kupeana. Malaki 1:6.
Inasema, Mwenyezi Mungu wa majeshi anawaambia hivi nyinyi makuhani mnao lidharau jina lake. Mtoto humheshimu mzazi wake na mtumishi humheshimu bwana wake. Ikiwa mimi ndiye baba yenu, mbona mwanivunjia heshima? Ikiwa mimi ni bwana wenu, mbona hamniheshimu? Nanyi mnauliza, sisi tumekudharau aje? Mwanidharau kwa kunitolea madhabahuni pangu tabiko ya chakula najis. Lakini nyinyi mnauliza, tumekitiaje najis? Mnakitia najis kwa kuidharau madhabahu yangu. Mnaponitolea tabiko ya mnyama kipofu au kilema au mgonjwa, je, huo si uovu? Je, mtawala atapendezwa au kukufanyia hisani ukimpa zawadi ya mnyama kama huyo?
Hakuna hisani hata kutoka kwa chifu, hakuna zawadi, hakuna kusaidiwa kama utampelekea zawadi ya madharau. Hivyo ndivyo Mungu anaongea.
Kwa hiyo sasa, enyi makuhani, mwombeni Mungu ili atuhurumie. Ikiwa mnamtolea matoleo ya aina hiyo, je, kweli atakuwa radhi nanyi?
Atakuwa radhi nanyi matoleo ikiwa ni 50 na mashilingi kweli? Ni swali Mungu mwenyewe ndiye anauliza.
Mstari wa 10 unasema, Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, laiti angepatikana mtu mmoja miongoni mwenu ambaye angefunga milango ya hekalu ili msiwache moto usiokubalika kwenye madhabahu yangu. Sipendezwi nanyi na sitaikubali tabiko yoyote mnayonitolea. Watu wa mataifa kote duniani toka mawio ya jua hadi machweo yake wanalitukuza jina langu. Kila mahali wananifukizia ubani na kunitolea tabiko, Inaweza kubalika, maana jina langu limetukuzwa miongoni mwao. Lakini nyinyi mnalibeza jina langu pale mnapoichafua madhabahu yangu, na chakula mnachotoa juu yake mnakidharau. Mstari wa 13 nasema, mnasema mambo haya yametuchosha mno, na mnanidharau. Mnaniletea tambiko za wanyama mliowapata kwa unyang'anyi, hao walio vilema, hao wagonjwa. Je, nipokee tambiko hizo mikononi mwenu? Mimi Mwenyezi Mungu nauliza. Mstari wa 14 unasema hivi, na halaaniwe mtu yeyote anidanganyaye, ambaye huahidi kwa kiapo kunitolea tambiko mnyama safi kutoka katika kundi lake, lakini hunitolea tambiko mnyama mwenye kilema. Tazama, mimi ni mfalme mkuu, na watu wa mataifa yote hunicha mimi.
Hakika tunapoangalia Anania na Safira, hii ndiyo laana iliyompata. Na Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Si kila sadaka itakubalika. Nimewekwa na Mungu niwaambie ule ukweli. Si kila sadaka inakubalika. Na mimi nasema hivi, 50 ya huyu mama inaweza kubalika, 50 ya huyu mama mwingine ikataliwe. Maana Mungu anaona wewe kwako ni madharau. Anatujua. Ni yeye ametubariki na anajua ya kwamba umebarikiwa, mambo mengine yote umeyashughulikia. Every other bills umeshughulika. Ni kwa upande wa Mungu umeona haina haja. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kwa vitabu za kusoma tufike hapo, hizi zingine tu nitajaribu kwa sababu ya time, maana nataka niombe na mtu. Sadaka ya madharau ni sadaka itakuletea vita. Ni sadaka itafanya Mungu mkosane naye. Sio mchungaji mtakosana naye, maana mnatubebeshanga mizigo mizito. Siwezi nikapatia, kuna watu wanaongeanga, siwezi nikapatia mtu mwanadamu sijui nini. Hapa Mungu ni anaongea kuhusu sadaka. Ni Mungu anapiga makelele. Ni Mungu ameghadhabika. Yesu alisimama madhabahuni akaangalia sadaka zikitolewa, na mpaka wa leo huwa anasimama. Hata leo atasimama na atajua umetoa nini, na ana rekodi safi hata Sunday ulitoa nini. Na akaona mama ambaye alitoa sawa ndogo ikionekana kulinganishwa na wengine, na ikawa yeye ndiye amepita mtihani. Sababu yake ilikuwa imetoka ndani ya moyo, na ijapokuwa ni ndogo ilikuwa ni kubwa, maana alitegemea kuishi. Praise Jesus. Katika First Kings 17 hakuna mtu asiyejua story ya yule mwanamke Msarafathi. Elijah alipotoka kwa pango maji kakauka, Mungu alimuongoza aende mahali fulani. Mungu alimuongoza aende kwa nyumba ya mjane. Akamwambia, mama, nipe maji. Yesu anasema kwamba yeyote ambaye atakaribisha mtumishi wangu kwa sababu ni mtumishi wangu, angalau kwa kikombe cha maji, lazima ameweka, lazima nimzawadie. Nani aliyeliroga kanisa la leo? Haya mapepo mbona imekaa mahali pabaya, mahali pa kuzuilia sisi tuzawadiwe na Yesu. Mama, nipe maji. Yesu amemwambia mama, nipe maji. Elijah amemwambia mama, nipe maji. Yule mama akapata ufunuo. Alipoenda tu akamwambia Elijah, akamwambia, na uniletee mkate, chakula. Yule mama akamwambia, hivi unaniona nikiokota kuni, ni chakula ya mwisho napika nikule na mwanangu nife, maana hakuna chakula kingine, miaka 3 hakuna mvua. Kamwambia, nipikie mimi kwanza. Yule mama alitii. Alipoleta chakula kile, mtumishi wa Mungu alimwambia, mahali umetoa isikauke mpaka mvua itakaponyesha upande na uvune. Ni siri ndogo tu sana. Otherwise kukufa utakufa sababu ya kutokuwa mkarimu. Kuna pepo inakudanganya, Kumbe inataka ukufe. Kuna pepo inakuambia usitoe utafilisika. Kumbe hiyo ni pepo ya poverty inataka ufilisike. The reason why kanisa la leo linaishi maisha magumu ni kwa sababu mapepo yanajua mchezo wote. Inajua siri ya neno la Mungu. Inajua kama utakuwa mkarimu, pepo hiyo ya kifo itaondoka. Hiyo pepo ya kifo as far as kifedha is concerned itaondoka. Kwa hivyo inakudanganya. Ukitoa hii 1000 utakula nini? Hauna chakula. Hiyo ni pepo ambayo inataka kula hii 1000, ukiimaliza basi shughuli zako zinaisha. Praise Jesus. Katika Second Kings chapter 4 tunajua kuna mwanamke Mshunami. I think kuanzia verse 6 ama kushuka kidogo. Mwanamke huyu aliambia mume wake, huyu ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Utakapogundua mtumishi wa kweli wa Mungu, jitume kama utataka. Mwanamke huyu anajua kupeleleza kila roho. Biblia inatuambia pelelezeni kila roho, maana si kila roho anatoka kwa Mungu. Basi huyu ni mwanamke aliyekuwa mwerevu katika kupima. Na tunaona ya kwamba akaambia mume wake, yule mzee unamuona ni mtumishi wa kweli wa Mungu, na ninaomba tuweze kumjengea kanyumba maeneo haya, maana ninamjua anatokanga kutoka Shilo, ili anapokuwa maeneo haya ya Shunemu asihangaike kwa kulala. Tumjengee kanyumba, tumtengenezee kitanda na tumtengenezee meza mahali ataweka taa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sababu yule mzee hata tusipojua jina lake, pia yeye ni mkarimu. Hakutukanana, hakuongea lugha chafu. Nilete mwanaume hapa, nimjengee mwanaume hapa kwa boma yangu, mwanaume. Hakuongea upumbavu. Leo hii kumejaa matusi. Mama akijaribu kuambia mzee, kuna jambo tusimame na mtumishi wa Mungu. Kuna zawadi tunataka tununulie mtumishi wa Mungu. Na mimi niliahidi kiatu, umenunulia viatu ngapi mimi? Nagonga gonga meza, mimi umenunulia viatu ngapi? Taenda kukaa na huyo pastor wenu. Leo hii language ni chafu sana. Watumishi wa Mungu tukitukanwa. Mzee yule alikuwa ni mkarimu sana. Mke wake mkarimu. Nao baadaye kile walikuwa wamekosa wakiwa wawili kwa pamoja, wameshirikiana kwa pamoja, walikuja kukipata. Maana baada ya muda mrefu Elisha akamwambia mfanyakazi, nenda uliza yule mama, amesimama na mimi muda mrefu, ni amkwambie anataka mfalme amfanyie nini ama jeshi mfanyie nini. Yule mama akawa hakuna mahali anahitaji kusaidiwa huko. Nenda muulize basi ni shida gani yako nayo. Yule mfanyakazi akamwambia, mama tunaona hapa anakuanga hana mtoto. Akamtumania yule mama kwamba mwaka ujao time kama hii utakuwa unasikia kilio cha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na nyumba yako, usimpe mtumishi wa Mungu, na wewe mtoto utamsikia viusasa vile anasema kwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zawadi unatafuta kwa bidii na hautapata usipojua hiyo zawadi inapitanga mlango gani. Ni mlango uliofungwa na mapepo, mlango wa kutoa, mlango wa kukubali watumishi wa Mungu, mlango wa kubariki watumishi wa Mungu, mlango wa ukarimu. Praise Jesus. Ombi langu ni si kwamba useme amen amen na isilete mabadiliko. Kubarikiwa ni yule ambao ujumbe huu utamuingia. Bwana Yesu asifiwe. Katika Matendo ya Mitume 10, hakuna mtu asiyejua hadithi hii ya Cornelius. Kujituma kwake, kusaidia.
Watu. Kumbe Mungu anamwangalia akiwa mbinguni. Hakuwa na habari ya kwamba matendo ambayo huwa anaifanya kuna mtu wa kipekee huwa anamwangalia. Hakujua kuna jicho, kuna CCTV ya kipekee isiyoonekana na ilikuwa ina monitor on daily basis. Mungu alituma malaika saa 9, nenda umwambie Cornelius, niliona akisaidia msichana asome, niliona akisaidia mtu alipe nyumba, niliona na nimekuwa nikiona matendo yake mazuri, na sasa aende akutane, mwambie atumane kule Jopa, aende atumane kwa nyumba ya mtu anaitwa Simioni ufuoni mwa bahari, na kazi ya huyo mzee ni ya kutengeneza ngozi. Atumane huko, atumanie mgeni ambaye amegena kule, ambaye anaitwa Simioni. Amwambie Simioni ana ujumbe wake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanang'ang'ana na kazi, unapiga rami miaka 10 na makaratasi zako, lakini kwa sababu kuna pepo ambayo ilikufunga, haujui mlango ambao wa kukuconnect na boss mzuri. Maana Mungu anajua boss mzuri ako katika kampuni gani na maeneo gani, na kampuni hiyo hata jina. Alijua kuna mzee anaishi Jopa, tena ufuoni mwa bahari, tena na kiwanda cha kutengeneza ngozi, na tena akajua kuna mgeni anaitwa Simioni. Huyu Simioni ndiye ako na jibu lako. Yaani huyu Mungu ana uwezo yeye akupeleke hata kama hauna godfather, akupeleke mahali kwa ofisi ambao hautadhulumiwa, akupeleke mahali ambapo ni pazuri. Ni kwa nini unang'ang'ana miaka mingi? Ni kwa sababu haujui ile njia Mungu anakuja akipitia. Ni milango ilifungwa kitambo na mapepo, na we hauna shughuli. Unaishi kutafuta tu maisha yako yatakuwa mazuri namna gani? Haiwi mazuri mpaka ufunguke macho uweze kuelewa njia. Ni ukarimu. Hebu tuone hii, sijui kama tumeisoma 2 Corinthians 9:4. Tumeisoma 2 Corinthians 9:4, ilikuwa ni ya kusoma mpaka 14. Sijui kama tumeisoma. Kama tumeisoma sawa.
Inasema hivi: si lazima kuandika zaidi kuhusu huduma yenu kwa ajili ya watu wa Mungu. Ninajua jinsi mulivyo na moyo wa kusaidia, na nilijivuna juu yenu kuhusu jambo hilo mbele ya watu wa Makedonia. Niliwaambia ndugu zetu wa Akaya wako tayari tangu mwaka jana, hivyo moto wenu umekwisha wahimiza watu wengi zaidi. Mstari wa 3
Moto wenu wa kutoa na kusaidia umehimiza watu wengi. Kanisa linafifianga wakati hakuna mtu ambaye angalao asimame aonekane kitendo kizuri anachokifanya. Ama mtu mmoja aliye na moyo wa uchoyo huwa anaambukiza watu wengine wanakuwa wachoyo. Mtu mmoja tu akiongea siwezi nikatoa sadaka ya maana, zinapelekangwa wapi? Ni demon ametumia watu wengine. Na mtu mmoja akiwa na kitendo kizuri pia anawasha moto wa kuleta watu wengine on board kuwa watu wazuri. Hivyo ndivyo Paulo anaongea mahali pale akiongea na watu wa Akaya.
inasema hivi, basi mstari wa 3, basi nimewatuma ndugu zetu hao ili fahari yetu juu yenu ionekane kwamba si maneno matupu, na kwamba mko tayari kabisa na msaada wenu kama nilivyosema.
Mko tayari na msaada wetu kama mlivyoahidi ama mlivyosema.
Isije ikawa kwamba watu wa Makedonia watakapokuja pamoja nami tutawakuta hamuko tayari, hapo sisi tutaaibika.
Hapo, and it is like Paulo alijua kanisa fulani la Wakorintho lilikuwa na tatizo mpaka wakumbushwe, mpaka labda wapigapigwe. Na kwa sababu Paulo alikuwa anajua bidii ya watu wa Makedonia, unajua, wacha niwaambie hii siri. Mtu mkarimu sana anapoingia kwa nyumba ya mtu mwingine anaweza kugundua huyu mtu ako namna gani. Sababu yeye anajua mimi nakuanga mkarimu. Mgeni akiingia chap chap niko jikoni, hata kama ni maji ama kuna katuda kako pale. So akiingia kwa wenyewe ni story tu amepewa hapa, akiangalia news, Anagundua hapa kuna shida. Kwa hivyo Paulo alikuwa vile unaona akiongelesha hili kanisa, despite ni wazuri, lakini walikuwa na kasoro. Ukiunderstand hii message usome vizuri, maana kuna ana sense anaweza kuaibika. Kwa nini hiyo? Kwa nini hofu hiyo? Ya kwamba watu wa Makedonia wakifika, even though mliahidi kutoa misaada, wakati wao wanakuja tuende Akaia na wakiwa na misaada yao, nyinyi hamko tayari. Ni kwa nini alikuwa na sense ya fear? Aliwaona walikuwa na kasoro.
Bila kutaja aibu mtakayopata nyinyi wenyewe, kwa sababu tutakuwa tumewatumainia kupita kiasi.
Sikiliza hiyo.
Kwa hiyo nimeona ni lazima kuwaomba hawa ndugu watutangulie kuja kwenu, wapate kuweka tayari zawadi yenu kubwa mlioahidi,
Angalia kidogo, mimi nataka msome neno Mungu katika utaratibu. Ni kwa nini Paulo amepata wasiwasi? Hawa ni watu kuahidi, waliahidi sawa, lakini bado ana wasiwasi mpaka atanguliza watu waende kwanza kuwapigapiga wale watu waweze kuona pledges zao. Aliogopa aibu. Aliwajua watu sio kama watu wa Makedonia. Wakiahidi wanajua tarehe ngapi, waliahidi kufanya nini, hawagoji kukumbushwa. Hawa wanakumbushwa tena, kunatumwa watu ili ya kwamba siku ile ikifika kila kitu kiwe kiko tayari, ili Paulo ahepe aibu, hata wao pia wasiaibike. Lazima ujue kuna viwango vya ukarimu. Mtu ambaye anajilazimisha ukarimu ni wa kukumbushwa. Kumbuka leo ni siku mlioungana. Leo siku ya yaani, unakuta sababu si mzigo wake, ni kama anajilazimisha. Kuna viwango vya ukarimu, na ukarimu wa watu wa Makedonia ulipita viwango.
wapate kuweka tayari zawadi yenu kubwa mlioahidi, nayo ionyeshe kweli kwamba ni zawadi iliyotolewa kwa hiari na si kwa kulazimishwa. Kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Kila mmoja basi na atoe kadiri alivyoamua kwa moyo, na wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha.
Ndio maana mliona nimetoa fundraising zile za kulazimisha, wewe mzee toa, sijui wewe. Watu unakuta hata sura zao ukiwaangalia wamenuna, wamekasirika. Nikaona haina haja, zinaweza kutolewa nyingi, mtu aone tuna milioni ambayo inakataliwa na Mungu. Maana imetolewa kwa hasira. Unakuta watu wengine hata huku ukiangalia wanajibizana pale mlangoni, kulikuwa hivyo na matusi. Maana unaitishwa soda pale by force, naye kuna mtu hapa hataki kulipa by force, unaitishwa hii, yani handkerchief, maua mlangoni. Sasa yani pana furugu furugu. Nikaona havina maana hizi vitu zote. Wacha itolee kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Mstari wa 8, Mungu anaweza kuwapa nyinyi zaidi ya yale mnayohitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji, na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema,
Ukiangalia kile Paulo hapa anasema Mungu ana uwezo wa kuwapa zaidi ya mnavyoitisha. But ili uweze kupewa kuna mlango wa understand itapitia mlango gani? Ni wa giving. Maana mkono unaotoa ndio unapewa. Sasa watu wengi katika kanisa la leo katika kuomba na kuinua mikono, Mungu ninaomba uniinue, naomba unibariki, unipe kazi. Lakini hiyo kazi inapitia mlango gani? Ulifungwa na mapepo. Wewe ni mgumu kutoa hata sadaka. Wewe ni mgumu hata fundraising hauwezi. Tumefanya fundraising tatu hapa, maybe ama nne. Kuna mtu labda kwa nyumba hajafikisha 1,000. Na katika foleni ya kuinuliwa fundraising nne labda ama tano. Kuna mtu mwingine na tumekuwa katika hizo fundraising, lakini ulitoa nini? Lakini mtu bado hapa, Mungu nataka niku mlango ambao Mungu anatumianga kubariki watu kwako ulifungwa na mapepo miaka mingi na haunanga habari, na haufunguki hivi karibuni usipoamuka. Ukiamka leo the better.
kama yasemavyo maandiko matakatifu, yeye hutoa kwa ukarimu, huwapa maskini, wema wake wadumu milele. Mstari wa 10, na Mungu Ampeaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula, atawapa nyinyi pia mbegu mnazohitaji, na atazifanya ziote zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu.
Yaani nani atapata hii picha ya kwamba it is all about planting and harvesting? Unapanda hii, umevuna tena unapata mbegu tena nyingi, unapanda unavuna. Yaani that is the business of the altar. Kama unataka kuinuka kimaisha, usipoelewa hii neno, wewe ni kama hata Yesu Kristo kama alisema umeisha. Kama hili neno hautalielewa, wewe jua it is like pana tatizo kubwa kuliko vile unafikiria. Paulo anaongea ukarimu mlio nao umewafanya muwe wakulima wa kiroho. It is about planting and harvesting. Na katika kuvuna hapo hapo kuna mbegu, fungu la kumi, dhabihu za shukurani. Yaani ni lini mtapata breakthrough? Ni lini?
Sema yeye atawatajirisha nyinyi daima kwa kila kitu, ili watu wapate kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi zenu wanazozipokea kwa mikono yetu. Maana huduma hii takatifu mnayoifanya si kwamba itasaidia mahitaji ya watu wa Mungu tu, bali pia itasababisha watu wengi wamshukuru Mungu. Kutokana na uthibitisho unaoonyeshwa kwa huduma hii yetu, watu watamtukuza Mungu kwa sababu ya uaminifu wenu kwa habari njema ya Kristo mnayoiungama, na pia kwa sababu ya ukarimu mnaowapa wao watu wote. Kwa hiyo watawaombea nyinyi kwa moyo kwa sababu ya neema ya pekee aliyowajalia Mungu. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi yake isiyo na kifani.
Katika Philippians chapter 4:16 Paulo anasema si kwamba mimi na haja na zawadi zenu, ila ninataka nione mifuko yenu ikiongezeka. Sasa usipojua hiyo, tumefika 14. Sawa. Sasa Philippians 4:16 Paulo anasema si kwamba mimi nataka sana kuona nikivaa viatu vyenu ama nguo zenu ama zawadi zenu, ila ninataka nione mifuko yenu ikiongezeka. Yaani mahali umetoa, hakuna ingine tunasoma unaweza kaa. Mahali umetoa paongezeke, maana hiyo ndio system ya kiroho. Lakini kwa wengi unakuta mwaka unaisha kabisa kabisa, hana zawadi moja anaweza kulinga nayo, nimembariki mtumishi wa Mungu. Hakuna. Na mwaka 365 days zimeisha, siku 363 tena na robo juu. Ni nini umempatia mtumishi wa Mungu? Umesaidia watu wangapi? Katika Genesis 18, Mungu akiwa na malaika wawili walikuwa wanapita njiani kama pale. Abrahamu alikuwa ako chini ya kivuli, kulikuwa saa 9 jua limewaka. Ilibidi akawasongea wazee wale wanapita. Naona wazee, ingieni niwape maji munawe. Hii jua mgoje niwape chakula ili ya kwamba jua kidogo likipunguza makali mtaendelea na safari. Wakajifanya tuna haraka, wacha tu tuende tu, wacha tuende tu. Hapana, ingieni. Hapana, ingieni, ingia. Jifundishe kulazimishia mtu chakula, jifundishe kulazimishia mtu chai. Wacha kuwa mchoyo ya kwamba unampa na mioyo miwili, hautaki na unataka, unajifanya unataka, lakini uzito mwingi hautaki. Lazimishia baraka. Abrahamu alilazimisha wazee watatu waingie, kuwalazimisha, ingieni tafadhali. Wao wanajifanya hawataki, ni kupita, wanapita kila wakati. Yesu Kristo anajipata ni kupita, anapita. Akachijiwa, wakachijiwa, wakapewa maji, wakanawa miguu, vumbi ikaondoka. Kumbe hakujua mmoja ni Mungu na malaika wawili. Hilo jambo lilitibu ndoa yao. Sara aliambiwa next year, mwaka time kama hii utakuwa na mtoto. Malaika wawili waliendelea na kushuka.
Walipokula wakunywa, anashuka wakielekea Sodoma na Gomora. The Bible says kama saa 12 Lutu alikuwa amekaa malangoni mwa mji, akaona wazee wawili wanaingia. Ni vizuri kuwa umezaliwa katika familia ya ukarimu, maana Lutu alikuwa ni mpwa wake Abraham. He was a cousin. Familia ya watu wakarimu. Akaambia wale wazee wawili, ni jioni, tafadhali tafadhali ingieni. Sisi tunapita, wacha tuendelee na safari, sisi tunashuka. Ingieni, ingieni. Basi wakaingia. Baadaye waliambiwa, haya, mission ilikuwa kuangamiza huu mji usiku leo, toka na nyumba yako. Wale ambao hawataki kukaribisha watumishi wa Mungu mtafumaniwa na moto. Na wale ambao watakubali watumishi wa Mungu wataokolewa na moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Genesis 18 na Genesis 19 ni ya muhimu sana. Matthew 10:42, hapo ndipo Yesu anasema yeyote ambaye atabariki mtumishi wangu kwa kikombe cha maji baridi kwa sababu ni mtumishi wangu, naye amehakikishiwa kuzawadiwa. Mnakumbukanga niliweka siku eti ya kubariki mtumishi wa Mungu, niliiondoa mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Ndio ni hepe aibu, ndio niondokee aibu, niliiondoa. Malaki 3:6 ndio tunamalizia nayo, lakini vitabu ni vingi mno. Hakuna mtu hajui Mungu anasema nini pale. Ni nini kinafunga milango ya mbinguni isilete baraka kwa watu wa Mungu, uzao wa Yakobo, uzao ulioahidiwa blessings na Mungu kwa maagano katika Genesis 28 verse 10 na kushuka. Ni nini kinafanya kwamba it is like kile Mungu alisema atatubariki sisi? Ni kwa nini hatuoni hizo baraka? Ni kwa sababu hatuna roho ya ukarimu. Tunakuwa ngumu kwa madhabahu na kwa watu. Naye Mungu anasema maisha kwetu basi itakuwa magumu sababu ya spirit ya ugumu. Kataa mapepo ya kukaa kwa mikono ya kwamba inakuzuilia uweze kumtolea Mungu. Nataka usimame na miguu yako, maana nimemaliza. Marafiki wetu mlio mitamboni, tafadhali jueni hii siri tu ya kumwabudu Mungu na dhabihu zenu. Popote ambapo upo, elewa hii siri ya kumwabudu Mungu na sadaka yako na dhabihu zako na fungu la kumi. Usijiite mtu ameokoka mfuasi wa Yesu Kristo kama haujui siri ya kutolea Mungu ya ukarimu, basi una tatizo kubwa, na milango yako ni kuonyesha kwamba anga yako kuna mapepo zimefunga. Lakini tuchukua hatua ya ukarimu na utaona mambo yakianza kuingilia. Mungu awabariki.
Your throne. We will meet in the golden city in the New Jerusalem. All our pain and all our tears will be no more. We will stand with the hosts of heaven and cry, holy is the Lamb. We will worship and adore you evermore. Never can the powers of darkness, neither death nor even life,